Hili si tangazo la kufurahisha, lakini tangazo la tahadhari. Na tangazo hili naomba lipokelewe kwa mtazamo chanya, kwa sababu tunapaswa kushukuru kwa kila jambo. Kufuatia mlipuko wa Ebola nchini Uganda ambao unaendelea hivi sasa, na kufuatia tamko la mamlaka ya Wizara ya Afya kuchukua tahadhari kwa Watanzania wote kujikinga na ugonjwa huo unaoendelea nchini Uganda, na kwa usalama wa kongamano ambalo litafanyika hapa tarehe 10 mpaka 12 mwezi wa 11, ambao watakuwa ni maelfu wengi kutoka nchi mbalimbali. Kwa sababu hiyo za tahadhari, tumeshauriwa kusitisha usajili wa washiriki wa kongamano kutoka Uganda. Na ni kwa sababu kusanyiko hili hapa linakusanya watu kutoka nchi mbalimbali. Tunapoendelea kutangaza watu wajisajili katika kongamano hili, ni la muhimu likafahamika kwamba janga ambalo limetokea Uganda ni janga ambalo linatakiwa kuepukika, kuzuilika, kama ambavyo corona ilivyotuingiza katika changamoto. Mbali na hayo, nimewasiliana na mratibu wa usajili aliyekuwa anaendesha usajili kule nchini Uganda kuwaomba radhi. Hatuwabagui, hatuwatengi Waganda, lakini hili liko nje ya uwezo wetu sisi sote. Na kwa sababu hiyo huku kusitishwa ni kwa muda tu kwa kongamano hili, lakini tunaamini mwakani Ebola itakuwa imeondoka Uganda, na wakati huo sasa tutafanya maandalizi tena ya mkutano mkubwa ambao Waganda watakuwa wamekosa kwenye kongamano, tutazipata baraka zao wakati ujao. Mwisho wa tangazo.